Quran imezungumzia, wote tunafahamu kisa cha Nabii Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba akamweka peponi yeye na Hawa. Quran inasema waqulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mke wako peponi katika bustani. Wakula minha ragadan, kuleni katika bustani hiyo bila wasiwasi wa aina yoyote, yani chochote mnachokiona nyinyi kuleni bila tatizo lolote na popote mnapotaka, lakini wala taqraba hadhihi shajara, msiusogelee mti huu, msile katika mti huu. Kwa sababu gani? Mtakuwa miongoni mwa watu ambao wameingia katika dhulma. Kosa la mwanzo kabisa kufanywa na sisi wanadamu ni kosa la kula haramu, na hii hapa inaonyesha umuhimu wa mada hii ambayo tunaizungumza na mkutano huu kwa ujumla, kwamba kosa la mwanzo lililofanywa na Adam na ndio kosa lililosababishwa Adam na Hawa wakafukuzwa kutoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikuwa kosa jingine zaidi ya kosa la kula, kosa la kuingia katika haramu, kuacha halali nyingi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, wenyewe wakakimbilia katika haramu. Of course waliingiaje katika haramu? Tunafahamu kwamba Iblis, sheitani, alikuja na media yake na matangazo yake ya biashara, tena kwa kujidai kweli kweli na kuwapa justification nyingi tu. Ukila katika mti huu utapata ufalme wa kudumu, ukila katika mti huu hutokufa, ukila katika mti huu. Na Mwenyezi Mungu anasema wadallahuma bighururin. Tena shetani akiwaeleza anafanya na mbwembwe zake za kuwavutia waende kula ile haramu, na kweli wakadanganyika na shetani, wakaenda wakala haramu na hatimaye wakaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa baada ya kutubu, na Mwenyezi Mungu akawafukuza kutoka peponi na wakaja ardhini. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa la kwanza kufanywa na wanadamu. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunapozungumzia mtazamo wa Uislamu kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu, Uislamu ni dini ambayo inatawala maisha yote ya mwanadamu, ya Muislamu. Sisi Waislamu sasa hivi kuna baadhi ya sehemu tunasema ni Waislamu, lakini kuna baadhi nyingine tunasema huku bwana hakuna Uislamu. Sio kweli. Uislamu, mfumo wako wote wa maisha unatawaliwa na Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya iliyopo katika surati Al-Baqara aya 208, nitairudia, nimeandika kwa Kiarabu tu, yani kwa Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, siingie nusu nusu. Sichague eneo unaweza kufanyia kazi kwamba naweza kufanya Kiislamu, nyingine nitaishi bila Kiislamu, la. Lakini Mwenyezi Mungu akatutahadharisha na kosa ambalo lilifanywa na baba yetu Adam, akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shetani. Shetani siku zote hatumuoni, anatuachia nyayo zake tunazifuata, na ndio maana atakuwa na nafasi kubwa ya kutukana siku ya Kiyama kwamba uliniona mimi nimekuambia uingie katika riba, umeniona mimi, bali anakuachia nyayo zake utazifuata na hatimaye unaingia katika haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wala msifuate nyayo za shetani, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Tuendelee mbele. Tunapozungumzia halal katika Uislamu, ainisho lake kwa wepesi kabisa ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha, hicho ni halal. Na haram maana yake ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekiharamisha. Utavijuaje? Ni lazima usome, ni lazima ufuatilie. Na hapa nadhani wazungumzaji waliotangulia wamegusia swala la kuwa na elimu inayohusiana na halali na haramu katika Uislamu. Tuendelee kidogo mbele. Aidha, Qur'an imekuja na mafundisho yanayotufahamisha nini maana ya halali ambayo tunaizungumzia. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Baqara aya 168, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vyote vilivyoko ardhini, halalan, ambavyo ni halali, tayyiban, vilivyokuwa vizuri. Akatukumbusha tena, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za sheitani, kwani hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Hapa kuna mazingatio makubwa sana ndugu zangu Waislamu na wote ambao wamehudhuria, ambao tunaona jinsi gani halali ilivyokuwa inafuatiliwa na shetani kututoa katika halali kutupeleka katika haramu, pamoja na wingi wa halali Na uchache wa vitu vya haramu, lakini bado shetani atakufuata, atakuonyesha kwamba vile ambavyo ni vya halali, yani kutoa katika halali unayofanya akakuhamasisha uingie katika haramu. Kwa sababu gani? Anajua atakufikisha katika lengo lake la kukutoa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katika halalan tayyiban alikuwa na makusudio yake. Halali ni vitu ambavyo vimehalalishwa, lakini tayyiban wanachuoni wa Kiislamu wamezungumzia kwa mapana sana. Tayyiban maana yake ni kila kitu kilichokuwa kisafi, kilichokuwa kizuri. Aya nyingine tukiendelea mbele inafasiri zaidi aya hiyo niliyotanguliza. Mwenyezi Mungu anasema yahillu lahum at-tayyibat, Mwenyezi Mungu amehalalishia vitu vizuri, amehalalisha halali. Tayyibati, vitu vizuri visivyokuwa vichafu, vilivyotengenezwa vizuri kwa uangalifu wa hali ya juu, na amewaharamishia vitu vichafu. Sasa wanachuoni hapa wamezungumza kwa mapana, muda uruhusu kuingia sana, lakini wamezungumza kwa mapana sana kuhusiana na vitu vichafu ni vitu vya aina gani. Na hapa ndio tunapata vitu vinavyoitwa safi na salama. Kwa hiyo katika halali industry, katika hii tasnia ya masuala ya halali, hatuangalii halali tu kwa maana ya sheria ya dini inasemaje, lakini tunaangalia vile vile tayyiban, vimetengenezwa vipi. Kinaweza kuwa kitu ni halali lakini kimetengenezwa kwa njia ya uchafu, kimechanganyika na uchafu, pale ule uhalali unaondoka. Kwa hiyo usafi na usalama wa kitu, wa bidhaa, una umuhimu mkubwa kuliko ule uhalali wa bidhaa yenyewe saa nyingine, kama ambavyo tutakuja kuona huko mbele inshallah. Tuendelee na clip nyingine. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala la ufanisi. Na dini yetu tukufu ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, karne 14 zilizopita imelizungumzia hili kwa uwazi kabisa. Hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inahusiana na mkutano wetu huu wa leo na halal industry. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha wema katika kila kitu, na hapa ihsani imetumika kama quality. Fa idha qataltum, mnapokuwa mnawachinja wanyama, mnaua wanyama, fa ahsinu alqitla, basi chinjeni kwa quality, chinjeni vizuri. Wa idha dhabahtum, na mnapochinja wanyama, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri katika kuchinja, chinjeni vizuri. Waliyahidda ahadukum shafaratahu, mmoja wenu anoe vizuri kisu chake anapotaka kuchinja. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe mnyama anataka kumchinja. Kwa hapo utakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia quality, kufanya kitu kwa ufanisi, lakini imezungumzia rahma. Unapotaka kuchinja, chinje mnyama, noa kisu chako vizuri, mstareheshe mnyama. Mstareheshe maana yake nini? Yaani asihisi yale maumivu. Kama ni kisu kikali kipite moja kwa moja. Na hapo wanachuoni wakazungumzia uhalali wa nyama zinazochinjwa kwa, sio kwa zinazochinjwa, lakini mnyama anayechinjwa kabla ya kuchinjwa akapitishwa katika umeme, katika shock ya umeme. Europe huwezi kuchinja tu mnyama moja kwa moja, wanasema wenyewe wana huruma sana kwa wanyama, kwa hiyo ni lazima kwanza apoteze fahamu. Akishapoteza fahamu anatoka ndo anachinjwa. Kwa hiyo wanachuoni wamelizungumzia kwa kina sana kusema kama ni huruma kwa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita ashazungumzia hadithi ya kuonea huruma wanyama. Sasa wanachuoni wakaja na fatwa kwamba kama kuku au mbuzi akapita katika shoki ya umeme ikamlewesha tu, halafu akatoka akachinjwa, hiyo ni halali kuliwa. Lakini kama akapita katika shoki ya umeme akafa moja kwa moja, hiyo ni haramu, hata kama atatoka pale atachinjwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuviangalie kwa kina na tuangalie nia tukufu ya Kiislamu inasemaje katika masuala hayo. Ndugu zangu, haram way, na ndugu zetu wametoa, wanasema kongamano hili ni kwa ajili ili tuweze kuishi katika njia na mfumo uliokuwa ni wa kihalali. Hadithi muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuna mtu yutilu safar, amesafiri kwa muda mrefu sana. Ashghatha aghbar, amechafuka na mavumbi kwa sababu ya shida ya safari. Yamuddu yadahu ila samaa, lakini ananyoosha mikono yake juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema ya Rab, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu. Wa mat'amuhu haram, lakini chakula chake alichokula ni haram.
Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake alichokunywa ni haram. Wa malbasuhu haram, na nguo zake alizovaa zimetokana na haram. Wa ghudhiya bil haram, na hata safari yake yote imekuwa financed na vyanzo haram. Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, mtu huyu atajibiwa vipi na Mwenyezi Mungu ikiwa kila kitu katika maisha yake kimekuwa finance, kimekuwa ni haram, atajibiwa vipi? Hapa ndugu zangu, inabidi tusimame vizuri tunapozungumzia Halal Summit, tunapozungumzia halali, sisi kama Waislamu tujiulize mara nyingi sana kwamba je, hatuwezi kuingia katika hii hadithi? Kwa sababu huu ni mnyororo wa haramu uliozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia chakula, kinywaji, mavazi, safari yako yenyewe, vyanzo vyake vyote vimetokana na haramu. Mwenyezi Mungu atakuangalia vipi? Atapokeaje dua yako? Hawezi kupokea. Kwa maana ipi? Kwa sababu umetoka kabisa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio umuhimu wa mkutano huu na umuhimu wa hii halal industry katika nchi yetu ya Tanzania kuweza kuifahamu ili tuweze kutoka katika hali hiyo ambayo tulikuwa nayo. Ndio maana tunasema living the halal way.